Ambaye ametuacha, Bwana Ngong, is a self-made man. Huyu ni mtu ambaye alianzia chini sana kisiasa. 2007 aliweza kuwania kiti cha Emurua Dikirr, hakuweza kupata. 2013 akachaguliwa, akajijenga kisiasa, akachaguliwa 2017, 2022 akachaguliwa. Na yeye alikuwa wale viongozi ambao tulikuwa tumeona kama pale mbele watakuwa katika uongozi ya jamii ya Kalenjin na pia Kenya nzima. Na tumehuzunishwa sana. Jana tulipigiwa simu tukaambia kwamba tumepoteza kiongozi huyo. Sisi tulihuzunika sana. Kwa wale ambao hawajui Ngong, Ngong was a fearless defender of the people of Kipsigis. Ngong was a fearless defender of the people of Kenya. Ngong was a roaring lion. That is why leo unaona wabunge wamejaa hapa wengi sana. Wabunge wako hapa wamehuzunika. If you could see here, zaidi ya wabunge 100 wamekuwa hapa kutoka kila jamii ya nchi hii. Huyu ni jamaa ambaye hakuwa na madharau. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana watu wake. That is why hata kwa hiyo chopa unaona ya kwamba wale walikuwa hapo nyuma ni vijana wake wa kawaida, vijana tu ambao wametoa huko reserve, huko village na amepeleka na chopa mpaka akafariki nao. So we want to say poleni sana, na I have no doubt ya kwamba the spirit of Ngong shall live in immortality, kwa sababu huyu ni mtu ambaye inajulikana kwa sababu alipigania haki. Kama kuna kitu ambaye Ngong hakupenda, kama kuna kitu ambaye ilikuwa inamuudhi sana ni injustice, ni yeye kuona kwamba watu wake wamefinyiliwa chini. That is why alitumia juhudi zote kuhakikisha kwamba watu wake wamepata haki, na that is one of the things ambayo tutakumbuka nayo Mheshimiwa Ngong. Nafikiri ni hayo tu, na tunasema pole sana kwa familia yake.
Kuna wale wanaofia wameanza kuongeza siasa na walitoa hiyo matamshi ya Ndaola wakati ilifanyika, pengine ungewaambiaje?
Yeah. Mimi kwanza na naongea kwa niaba ya wajumbe especially wa Rift Valley, tumeghadhabishwa sana, tumehuzunishwa na matamshi ya aliyekuwa naibu wa rais wa nchi hii ya kwamba sijui kulikuwa na foul play, kulikuwa na nini kabla investigations haijafanyika. So mimi ningependa kucondemn the utterances by the former deputy president in the strongest terms possible, kwa sababu preliminary investigations inaonyesha kwamba ilikuwa hali ya anga, weather ilikuwa mbaya. That is why walishuka na wakaweza pia kulift baadaye, kumaanisha kwamba kulikuwa na shida ya hali ya anga, na ni inatuhuzunisha sana ya kwamba kiongozi ambaye ako na tajriba ya former deputy president anaweza enda kanisa. Hata licha ya hiyo, jana, hata kabla sisi wengine kujua nani alikuwa kwa hiyo ndege, aliyekuwa deputy president ambaye alipewa EGH, na sisi tunasema hata hiyo EGH anyang'anywe, anaenda juu ya gari anatangaza ya kwamba Mheshimiwa Emurua Dikirr amefariki kabla hata watoto wake kujua, kabla familia yake kujua. So I thought that statement was insensitive and Rigathi Gachagua must apologize to the people of Kenya kwa sababu matamshi hayo sisi tumehuzunika sana, tumeghadhabishwa na nafikiri tumekasirika kabisa kwa sababu haikuwa inafaa, kwa sababu kifo inaweza pata mtu kila anywhere. So naomba viongozi tafadhali tuheshimu familia na pia tuheshimu watu ambao yeye alikuwa anawakilisha.
Shukrani.
Asante sana. Very good.